Wambua, KTN News, Nairobi.
Baadhi ya viongozi wa eneo la Magharibi wamepinga mpango wa kuandaliwa kwa mkutano wa kuunganisha viongozi wa jamii hiyo tarehe 18 mwezi ujao, wakidai mkutano huo ni wa kibinafsi. Wetangula na Mudavadi wakidaiwa kupanga mkutano mwingine na viongozi wa Magharibi hivi karibuni. Viongozi hao walizungumza katika hafla ya kila mwaka ya utamaduni wa jamii ya Abatsotso katika kaunti ya Kakamega.
Jamii ya Magharibi na mpango wa kujenga makavazi ya tamaduni za koo zote 18 za jamii ya Waluhya. Waziri wa michezo Bi Amina Mohamed akisisitiza kuwa serikali itatoa msaada wake kufanikisha mpango huo.
Priority ya kwanza yenye tutafanya hiyo ni ya cultural center, ya pili ni hiyo football pitch, alafu tuendelee hivyo hivyo mpaka tutimize yale malengo ambazo tunazo.
Joto la kisiasa limeendelea kupanda. Suala tata ambalo limekuwa likiwapiga chenga Waluhya ni hili la kuunganishwa pamoja.
Mtu ambaye amewahi kusimama kura na hakupata kura 200 ndiye anataka kuja Kakamega kusema huyu ndio kiongozi wa Waluhya. Those are the people who are dividing us because we know their agenda.
Wetangula akiweko, Musalia akiweko, mimi nikiweko, viongozi hawa wote tutakutana na tutawaambia mwelekeo. Hakuna mtu atatoka kando kuja kutuambia ati fulani ndio kiongozi wa Waluhya.
Wakidai kwa muda viongozi wa Magharibi wamechezewa shere na kutonufaika na uongozi na wamekuwa wakiwaunga mkono viongozi wa jamii nyingine.
Tumeona mambo ile walifanya Wetangula mtoto wetu huko, tumeona mambo walifanya Musalia, tumeona mambo walifanya Ababu Namwamba, tumeona hiyo vituko yote.
We don't need any external force. Tuliunite chini ya Wamalwa kijana. Raila tumempigia kura mara ngapi? Tukapigia baba yake, tukapigia yeye, tukapigia yeye tena, tukapigia yeye. Na dawa ya deni ni kulipa.
Ingawa zipo tofauti za misimamo ya kisiasa katika eneo la Magharibi, wengi wanasisitiza jamii hiyo ingali imeungana na kushikamana kama gundi.
Ya kuambia jamii ya Mulembe tukuje pamoja. Hatuwezi kwenda hiyo mambo ya 2022 kama kila mtu anaenda njia yake, na hakuna mahali tutafika, na hakuna hao watu watatuchukua sisi kuwa serious.
Swali lililobakia ni je, mkutano huo wa Januari utafanyika?
Kuna wakati Mzee Moi alikuja hapa kuwa na rally na vijana wakahakikisha rally haikufanyika. You are our first and last line of defense.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa mkutano wa tarehe 18 mwezi Januari utaweza kufanyika na wanaopinga mkutano huo watarusha mizinga ya aina gani. Willy Lusige.